Karibu katika Bunge la Mwananchi Kisii Chapter, Kikao 045. Hapa tunakongamana kuangalia maneno ya uongozi wetu wa Kisii, uongozi wetu wa Kenya na uongozi wowote ule, hata uwe wa kanisa. Ndio maana tuko hapa, na hapa tunataka mtu akitoa maoni yake anatoa maoni ya ukweli bila matusi na kukuwe na heshima kwa kila mtu. We want to be a professional Bunge la Mwananchi, mahali ambapo ni facts na reason. So karibuni nyinyi wote. We host Bunge la Mwananchi Kisii Chapter Kikao 045 every Tuesday 5:30 p.m. to 7:30 p.m. hapa Uhuru Plaza, Canter and Pickup Stage. So mkiona kuna wenzangu hapa na kila mtu atatoa maoni yake binafsi. Remember, the constitution under Article 37 allow us freedom of expression, and also we have a right and freedom of assembly, and that's why we are here. We are here under the guidelines and the principles of our constitution. Yes, so karibuni katika Bunge la Mwananchi. Sisi tunaangalia uongozi wote wa taifa letu na wa huku county government. So karibuni wenzangu, ndugu yangu.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Leo hii tuko hapa katika mji wetu wa Kisii Market, mahali ambapo tuko katika ghorofa kubwa katika mji wetu wa Kisii, Uhuru Plaza. Sisi kama Bunge la Mwananchi tuko leo hii hapa. Sisi, mimi ni kiongozi katika mji wetu wa hapa Kisii Market, but so far nataka kuzungumzia maneno kama matatu ama mawili, na nikisema hivi, sisi serikali yetu ya Mheshimiwa Samuel Ruto tulipigia kura na tukaomba maendeleo ikuje kila mahali Kenya, lakini leo hii tunasikia saa zingine ma MCAs wetu wenye tumetuma county assemblies, nyinyi mnatuwakilisha katika maendeleo, ma villages ambayo mnaotoka. Leo hii tunasikia nyinyi ndio mnaenda kuchukua maendeleo, na sisi tunajua katika katiba yetu ya Kenya, katiba inaposomwa kila mwaka mwezi wa 6, tunajua kila kaunti inapewa kulingana na ile tax ambayo inayotoa. So sisi tunashindwa kama Wakenya jamani, kwani maendeleo siku hizi imeanza kuwa inachukuliwa? Maendeleo sisi tunajua inatumwa kwa kila kaunti na kaunti ifanye maendeleo. Tujue ile maendeleo yenye inafanywa Nairobi, pia Kisii County inastahili kufanya nini? Ifanywe. So tunahitaji maendeleo kwa Kisii County na kaunti zote mzima iwe equally bila ubaguzi wowote. So nikisema, ikiwa hata kama ni mbunge ako na haki ya kuuza matunda yake. Juzi hivi tukiona matanga ilikokuwa hapa hapa Marani, kuna vita kidogo ilionekana huko jamani, vita ya matusi, vita ndogo, ile vita ya uchuki ya uongozi. Tunaomba kitu kama hiyo katika mji wetu wa Kisii County ikome. Tujue sisi ni watu wa Kisii County, tupange Kisii County kuwe Kisii County ambayo itaenda kuwa city, city ambayo inayofaa, sio Kisii County ya chuki na kupigana. Sisi tukitangaza hivi leo hii, naambia wabunge wale ambao mnaopigana katika matanga, ukiona mbunge mwenzako anauza matunda yake, mwache auze yake, na wewe njoo kwa field, tangaza machungwa yako. Ikiwa ukiona yako itakuwa mzuri, hapana pigana. Wewe kubali leo customer zimepungua kidogo, kesho zinaweza fanya nini? Zinaweza ongeza. Usianze kupiga wengine. So tunaomba wabunge wetu katika mji wetu wa Kisii, tunawaomba Kisii and Nyamira, tukue kitu kimoja, tusimame kitete. Mimi mnajua ninatangaza Matiang'i na sina uoga wa kusema ni Matiang'i. Kwa hivyo tunaomba, na hata wewe kama unatangaza Ruto, usikuje tu utangaze, hakuna fitina. Lakini nakuambia hivi, Sisi kama Wakenya tunatangaza ni Matiang'i, hatuna kitu kingine. Hata mlivyoangalia katika zile walivyofanya ile Apolis, Matiang'i ndiye alitangulia. So mnaona venye hii maisha inaenda. So tunafikiria tukifika 2027 itakuwa Matiang'i ndiye atakuwa president wa sita katika jamhuri yetu ya Kenya. Wacha Mungu awabariki, na tutakuwa kwa hii bunge la mwananchi kuambia wananchi ukweli. Wacha Bwana awabariki sana. Thank you so much.
Abaminto mbuya more?
Mbuya.
Mbuya more?
Mbuya more.
Mimi kwa majina naitwa Joseph Angienda. Mimi nimetoka Homa Bay County. Na mimi ni mzaliwa wa Kisii hapa district ambayo sasa ni referral. Na nimeishi hapa Nyanchwa, nimesomea Kisii miaka yote. So kwa haki ya kidemokrasia nimeruhusiwa kuongea kuhusu maendeleo ya Kisii sababu nimelelewa hapa, nimesomea hapa na nimekuwa mtu nikiwa hapa. Na ndio sababu nasema hivi, kabla tuende Homa Bay County, naanzia hapa penye nililelewa, penye nilizaliwa. Na mimi nasema hivi, tumeanza hapa kikao inaitwa Bunge la Mwananchi, kikao 045 Kisii County. Na hii kikao wakati tumeanza, lazima tuwe na moderation. Sasa kabla maneno iende mbali sana, mimi nimekuja hapa kama speaker wa hii bunge.
Kabisa.
Na nimeona nichagulie huyu jamaa kama deputy speaker wa hii Bunge la Mwananchi.
Kweli.
Ukikuja mwisho tutakuchagua kenye kiti yenye itakuwa huko. Kwa sasa na ningependa kuongelelea kitu inaitwa demokrasia. Na demokrasia inasema hivi, miaka hii nenda miaka rudi, sisi Kisii tumekuwa kitu moja na Wajaluo. Na I believe tuko hata na ward hapa yenye iko na mwakilishi wodi ambaye ni Mjaluo. Lakini tumekuwa tukipigia Raila Odinga kura. Raila Odinga anatoka eneo la Nyanza, Kisii iko eneo la Nyanza. Raundi hii si tungejaribu Matiang'i?
Yes.
Kweli.
Tuone kama hii uongozi inakuja Nyanza.
The King Boy.
Sababu mimi nataka Matiang'i akuje hapa kwa ground, aniconvince mimi Mjaluo wa Homa Bay County kuwa manifesto yake ni gani na tunaenda kuendelea mbele namna gani, ndio nipeleke uvumi huko Homa Bay County na eneo lote la Nyanza. Kiti ikikuja Kisii imekuja Nyanza. Kiti ikikuja, ingekuja Ujaluoni bado ingekuja Nyanza. Demokrasia inasema hivi, mkipata kiti pande hii, tutagawa huko chini, tutaona ni watu wangapi ambaye ni wale ministers wenye wanatoka huko Jaluoni. Mimi Mjaluo mwenyewe niko na kura ya Matiang'i moja, yangu hii moja, na nimetangaza kwa Bunge la Wananchi leo, na mimi ndio speaker wa hii Bunge la Wananchi, sababu we have to be neutral.
Halina ukabila.
Kisii ni metropolitan na Kisii iko na watu kabila zote, pande zote. Sasa tukiwa hapa kwa hii kikao ya leo, tungependa kila mtu, kabla tuweke Matiang'i kwa debe, atuambie ni yapi by the time Matiang'i anafika hapa, uko na yapi ya kusema yenye unataka afanye kama Kisii County, kama Nyanza, kama Kenya. Siasa ni local, inaanzia nyumbani. Hakuna vile siasa itaanzia huko kama haijaanza nyumbani. Mimi nyumbani kwangu ni Homa Bay County, lakini nyumbani ya pili ni Kisii. Sasa lazima niongelelee hii Kisii Referral, ndio nilizaliwa ikiwa district in charge doctor alikuwa anaitwa the MP for Seme. The MP for Seme by then was the doctor here in charge. Saa hii ni mbunge, ako kwa bunge pale. Akiwa kwa bunge anawakilisha eneo lake la huko, lakini alifanya kazi hapa, alifanyia wananchi kazi akiwa public servant. Sasa mimi ningependa niseme hivi, nataka kuona tulianza devolution 2013 ikikuja onwards, nataka tuone tumefika wapi. Tukiongelelea maneno ya county, tuone ni yapi yamefanywa, ni yapi hayajafanywa. Sababu yenye hajafanywa, kuna mtu kwa kiti ambaye ni governor anaitwa Simba Arati. Tunafaa tumueleze ni gani na gani na gani anafaa kufanya, ni gani na gani na gani alisema atafanya, ni gani na gani ameshafanya. Usikuje useme hapa siasa ya porojo yenye haitupeleki mahali. Siasa ya hapa tunataka ituelekeze. Sisi ni watu young, na hii serikali inakuja next ni ya watu young kuendelea.
So mimi kama spika la bunge wananchi leo nimeifungua hapa na nimesema hivi, ukiwa unakuja kumoderate, tuambie wewe jina yako ni nani, unatoka ward gani, unatoka sub county gani, na unataka ifanywe aje kwa county, ifanywe aje kwa sub county, tukiendelea hivyo mpaka tuweke Matiang'i kwa kiti.
Yes.
Kweli.
Comrade power!
Power.
Comrade power!
Power.
Bunge la wananchi power!
Power.
Bunge la wananchi power!
Power.
Karibu members, karibuni.
Thank you, thank you.
Kuongezea, so hapa Kisii watu wameamua ni Matiang'i. Lakini sasa pia kuna wale viongozi pia wanataka kujificha nyuma ya Matiang'i, wakuje wapewe viti, watoroke waende kula ushuru yetu. So kama wewe ni kiongozi, you are an MP, you are an MCA, you are a senator or whatever position that you occupy, tunataka kuambia mkikuja huku chini lazima pia mkuje na track record. You have to come with your track record. Tuone ni nini mmefanya. Msijifiche pia kwa Matiang'i. Matiang'i sisi tunajua tutamchagua, sio nyinyi mtatuambia tumchague, ni sisi wenyewe tutamchagua. So please, if you are a governor, an MCA, a member of parliament or a senator, come with a track record. Yeah, hatutachagua chama, tutachagua individuals. Vile utaenda kuchagua Matiang'i, ndio utachagua pia individuals pale chini. Another thing, nataka kuongelea maneno ya CDF, Constituency Development Fund. Tuna mchakato, we are supposed to go to a referendum. Tuangalie maneno ya CDF. Why should an MP have a kitty? Kazi ya mbunge ni legislation, oversight na representation. There is nowhere an MP should implement any project. You cannot oversight at the same time implement. Kwa hivyo sasa sisi tunasema hiyo pesa ya CDF itolewe kwa wabunge yote, ipelekwe kwa mashule. Hiyo capitation yenye imeshinda ikisumbua serikali, tupate pesa kwa mashule. There is no reason an MP should have CDF at all kabisa. Mbunge tu alipwe mshahara, aende afanye kazi yake parliament. Yes. So ni hayo. Kwa majina mi naitwa Boniface Onchagwa Monyenye na mimi ni mkaaji wa Kisii County. Karibu Bunge la Mwananchi, kikao 045. Yes.
Yes. Na sikusema majina yangu. Sikusema majina yangu. Mimi ninaitwa Meshack Kiyoge. Ninaongoza katika hii mji wetu wa Kisii Market. Nataka kusema hivi. Mimi venye nimetazama vyama vyote katika mji wetu wa Kenya, nimeona chama ni moja, Matiang'i ataingia, na chama ni Jubilee. Matiang'i ataingia Jubilee, na tunataka kukuhakikishia Matiang'i, unapoingia Jubilee, wewe ndio umeingia, au wengine wote kuanzia governor, senator, women rep, wabunge, the area MCAs, wache tujichagulie sisi wenyewe kama wananchi wa Kenya. Sisi ndio tutaamua. Unajua watu, kuna ile kitu pengine Mheshimiwa Raila alikuwa anafanya, anakuja anashika mtu mkono, huyu tosha. Ile maneno tumeondoka hapo. Kwa hiyo safari sisi tumejiondoa. Raundi hii tunaenda kutangaza sisi kama mwananchi tutachagua hata kama ni MCAs maskini ama ni mbunge maskini. Si wabunge wenye wanaleta vitu hapa na pale na pale na pale, eti hiyo ndio tutapeana. Hapana, tutapewa mtu kulingana venye tunamjua. So tunakuomba usikuje kutushikia mtu mkono, utuache sisi wenyewe kama wananchi tujiamulie sisi wenyewe. So ninashukuru, majina ni Meshack Kiyoge kutoka mji wetu wa Kisii Town. So tuko nyuma yako mudu kumudu. Thank you so much. Bono ya kwanza.
Asante sana Mr. Yoge. We ni kiongozi wetu hapa sokoni. We ni mtu naheshimu na wale viongozi wengi nawaheshimu wote. Mimi naitwa Lucas Nyakundi. Mimi ni kutoka Kitutu South. Mahali huyu Kibagendi MCA walipigana huko.
Sasa mimi ni kutoka Kitutu South, mahali wa Kibagendi anatoka. Walipigana juzi hapo na Japheth Nyakundi, na hiyo hatutaki vitu ya vyama. Sisi wananchi ndio tutachagua, tutachagua kiongozi ana raha Kenya, kwa sababu hatuwezi kufukuzwa. Raila tumemchagua safari nyingi. Raila ametuuza, Raila ametuwekea mkakati. Saa hii sasa kiongozi wetu ni Matiang'i, na saa hii vijana, kama una ID, kama una kitambulisho, enda kamata kitambulisho. Kitu nasema sasa, mi naona serikali ile wakati ilituahidi bottom up, nilikuwa kwa bottom up, lakini sasa ni bottom down. Mama mboga, baiskeli hakuna. Sasa wacha tuungane pamoja, ndio tuone tutengeneze serikali imara, itatengeneza serikali ya Kenya. Unaona msaada tumenyimwa, hata watu wa ukimwi wale wamegonjeka, hakuna dawa imetoka nje, sasa imefungiwa. Eh? Sasa hakuna dawa inatoka nje, hakuna kitu inatoka nje. Kenya imefungua nchi, iko na madeni kubwa. Miaka 3 Ruto amechukua trillions of money.
Watu wanaenda State.
Saa hii watu wanaenda State House, hata tuambie Arati saa hii. Arati mama anamwambia uzuri, mama alileta pesa kwa sababu yeye ni senator. Wakati alileta pesa, Arati alifukuza hiyo pesa ikaenda Central Bank. Wakati ilienda Central Bank alisema hakuna kazi inafanya hapo. Alisema hakuna kazi, hiyo pesa itafanya kitu. Hiyo pesa tunataka ikuje kwa account. Hata Momoima hakuja sema ni milioni ngapi alirudisha kwa national government. Hiyo ikuje. Hiyo sina mambo mengi. Mimi ni kutoka Nyatieko, Oscar Kiro, Rocha Romeo Sierra.
Kwa majina ni Mheshimiwa Jared Ishmael kutoka Kitutu Central Ward. Niliwania kiti cha uwakilishi wodi mwaka wa 2022, lakini mambo haikuwa sawa. Thank you, Mr. Speaker, kwa maneno ya Bunge la Mwananchi Kisii County. Mimi yangu ni mawili tu hivi machache. Nataka kuthibitisha kwamba on Friday tutakuwa Nairobi. Tutakuwa Nairobi kwa sherehe ya Jubilee. Kwa kuamua kwanza, Mheshimiwa Matiang'i atapewa usukani wa kushikilia Jubilee kama party yetu sisi wote wa Kenya. Na Matiang'i hawezi kuwa project ya mwanaume. Hakuna mwanaume ambaye atataka mwanaume mwingine, mwanaume mwenzake akuwe project wake. Yule project mwanaume atachukua ni mwanamke. Sasa wewe kama unasema ati Matiang'i ni project yako, project yako ni bibi yako. Matiang'i ni project ya Wakenya na lazima Matiang'i atakuwa president. Sasa hii confusion yenye mumeleta hapa Kisii ya kwamba on Friday mtakuwa na maneno, mmepanga maneno ya ODM. Sisi hatutakuwa hapo, sisi tutakuwa Nairobi kushuhudia kwamba wakati Matiang'i atapewa party ya Jubilee, na hapo ndio tutakuja sisi wote Kisii. Sasa Wakisii wote hawatakuwa hapa stadium kuangalia maneno ya ODM. Sisi wote tutakuwa pale Nairobi, tukimaliza ndio tuteremke Kisii, tupange sherehe sasa vizuri. Na mambo mengine, juzi nimeona ma MCA wachache tu wanajisukuma pale Nairobi kwenda State House. Mimi nashangaa na hao wa MCA, hata hawajasoma, hawajui, hawaja understand constitution. Pesa zinatoka Nairobi zikikuja kwa county 13 billion. Kama hii 13 billion wameshindwa kuiaccount, waweke governor chini, wamuulize maswali, wapangie kila ward inafaa kupewa 445 million kwa ward.
Hiyo pesa hata haiko, wameenda kutafuta ingine. MCA mzima anapewa 10,000, anapewa mchere na anapewa chai. Ati hiyo ndio imemchukua pale Nairobi. Tuache hiyo mchezo. Tuache mchezo, tujue kwamba wananchi wamewachagua muweze kuwafanyia kazi. So mimi nasema hatutaki tujaribu kuleta mchanganyiko wa biashara hapa. Sasa ni mambo ya Matiang'i tunaongelelea, na hiyo ndio safari yake, na hatutaki mtu alete confusion. Thank you.
Tupate kutoka kwa mama mmoja.
Mr. Speaker, mama ongea.
Mr. Speaker.
Kwa majina, mi naitwa Naomi kutoka Kitutu, mahali ambapo Kibagendi anatoka. Kitu ya kwanza ni kushukuru tumepata president ambaye atajali sisi watu wote wa Kenya, wa Kenya wote. Maana tumetafuta president, tumelilia president mwenye tutapata atabeba mzigo wetu, hatujapata. Lakini tumeona Mungu ametufungulia njia. Kama sisi wamama tumepewa mimba ya kubeba, tumebakisha miaka 2. Hii mimba yetu ni ya miaka 2, si ya miezi 9. Tunabeba hii mimba mpaka miaka 2, tuone tumejifungua. Tuone hiyo siku ikifika tujifungue mwanaume ambaye anaitwa Matiang'i. Tukileta Matiang'i kwetu hapa Kenya, tutajua sasa tumejua tumeleta mwanaume ambaye atachunga kijiji yote ama mwenye atachunga boma. Kitu ya pili, mahali nimetoka, Mheshimiwa Kibagendi ni jirani yangu. Mwambie atutengenezee barabara ya kutoka Nyamataro kuingia mpaka kwake, aweke lami, aache kutuambia ati anatengeneza nje. Atutengenezee kwanza ndani. Ama akitaka tutatafuta mtu mwingine mwenye atatafuta kura akituambia tutengenezee hapo, sisi tutaweka kura hapo. Hatutajua kama ni mtoto wetu. Kwa hivyo tunamwambia wale wenye wanatembea na yeye, ambia Kibagendi atutengenezee barabara ya kutoka Nyamataro mpaka kwake, aweke lami. Awache kutuaibisha hiyo barabara ati inaonekana hiyo mchanga na tumwagie hapo. Hayo ndio nilikuwa nayo.
Asante, asante. Haya, member next.
Kila mtu atoa maoni yake. Papa Fadela.
Halo.
Kwa majina ni Power.
Bunge power. Bunge power.
Power.
Okay, kwa majina ni Papa Fadhila. So lakini juu leo ndio siku ya kwanza kwanza hivi tunaanzaanza. Mimi nimekuja kujua hakuna kitu ngumu kupigana nayo kama slogan. Sasa hii unajua after kumaliza kupigana na slogan alafu tuuzie sera. Yenye ni ngumu sana. So saa hii ukisikia Matiang'i ni slogan. Ukisikia one term ni slogan. Yaani hizi vitu unapigana na slogan. So hii slogan utaipiga aje? Hebu tuambie. After kumaliza slogan utatuuzia nini? Utakuja na nini kwa table? Unaona kama saa hii ungekuwa umerelax pale penye umerelax unapiga mboka safi, tungekuchagua. Lakini saa hii kila Mkenya analia by the way. Lakini kama uli maybe unapewa token, unapewa token ndio maanake huwezi lalamika kama Mkenya mwingine wa kawaida. Unajua before mimi nikikumbuka tulikuanga na bottom up. Ile tunaambiwa mama mboga, kijana ya bodaboda, alafu na sisi tunajibu hatupangwingwi.
Mtu ya bodaboda.
Tulikuwa tunasema hatupangwi, lakini unaona sasa hii tunapangwa.
Baya sana.
Tunapangwa bro.
Inatunyorosha.
Tunapangwa sasa. Hatupangwingwi, sasa hii tunapangwa. Sasa nyinyi mnasema aje mandugu zangu?
Tutajipanga.
Mnasema aje?
Sasa tujipange
Tunajipanga sisi wenyewe.
Kama bado hamjipangi, mtapangwa.
Tunajipanga saa hii.
Tutapangua na tupange ahead.
Mtapangwa, si eti ni story.
Tunajipanga saa hii.
Mtapangwa vifreshi. Sikuwa na mingi.
Kinaningo kwana.
Bado uwanja ni mrefu.
Tunajipanga saa hii.
na siku ni moto.
Wakaribisha bunge la mwananchi.
Bado masiku ni zote.
Na tunawaambia
Na wale wengine mwenye hamjakam, tafadhali fikeni hapa hivi Bunge la Mwananchi Bosongo Chituka. Hapa Uhuru Plaza. Hii ndio base. We kuja, you are free, hatukuombi token. We kamu. Changia, kuchangia ni bure bure. Hatuna mingi. Ni hiyo tu.
Kuna mmoja alikuwa maoni. Mwenye amebaki
Mmoja anatoa maoni.
hakuna matusi baba.
Toa maoni, toa maoni.
Toa maoni, anza na jina penye umetoka sub county.
Sawa. Majina yangu ni John Wansa ama ni Mwamu. Inasimamia hapa mimi security wa Uhuru Plaza. Lakini kitu naomba saa hii, sisi mtu tuko naye saa hii ni Matiang'i.
Hii mambo ya MCA kwenda kupewa hongo huko State House, sisi hatutaki. Saa hii sisi tumekataa. Watu hawatapewa pesa kufaidia wao wenyewe. Sisi tunafanya nini? Hao watu wa viatu hapa wanasumbuka hapa eh? Mtu anauza, unaona sewage inapita hapa, lakini MCA yeye amekula amewekwa mfuko eh? Ati mnaitwa kwa State House, nyinyi mnakula pesa, sisi tuko hapa tunasumbuka eh? Naambia William Ruto, the president of Kenya, eh?
Sasa uongee bro, bunge la mwananchi.
The way forward 2027, Fred Matiang'i is the way Mpaka ndani, Mpaka ndani tunapiga yote kama hata sisi Wakisii hatutosi, tunajua venye tunatoa hiyo.
Mpaka ndani. Mpaka ime.
Nitamwambia hivi. Haya.
Nataka kuhakikishia nikisema hivi, siku ya Friday wale ambao mmechaguliwa kwa kupanga kwenda kuangalia maneno ya Fred Okengo Matiang'i ya Jubilee Nairobi, ninaomba msijipanginge nyinyi na watu wenu. Msipokuja pia sisi mtupe hiyo mwelekeo tuende Nairobi kuangalia jinsi Matiang'i anapewa party. Wacha niwaambie, na mtajua mjui. Mimi nawaambia hivi mchana, mkipanga pia sisi pia mtupange, mjue pia sisi tunataka kuenda hapo Nairobi. Ikiwa ni mabasi, tuko na pesa na tuko na mahera ya kuchukua basi tuende Nairobi kuhakikisha Matiang'i amepewa party ya Jubilee, akuje nayo kama bandera yake. So nataka kuambia hivi, wewe mbunge Kibagendi, najua uko ndani sana, na wewe mbunge najua wewe tunakupenda sana kabisa. Hata unaporushwa hii mawe kidogo kidogo hii tunajua wewe si muoga. Hata wanaposema ni wewe ni wa gym, si hata wewe siku ile gym ilikusaidia ule nani, hata ungemwanguza kidogo hivi umvunje makelele basi, kwa sababu amenona sana, lakini wewe ukavumilia tu, ni wa nyumbani, ukamsamea kidogo. So wewe ni mzuri. Kwa hivyo tunaomba siku hiyo ya kwenda Nairobi, siku ya Friday, naomba sisi wote kama vijana, wamama, wazee, tutaraukia mapema na mtupange, leta basi bwana, tutazariba tuende Nairobi tuhakikishe tuone party yenye Matiang'i anakuja nayo. So tumeshukuru sana. Majina ni Meshack Yoge kutoka Kisii Market, hapa Town Market Marikiti, Kisii Central Ward. Thank you so much.
Yeah, tunafunga bunge la mwananchi. Karibuni next time, Uhuru Plaza stage, Canton Pickup stage, every Tuesday 5:30 to 7:30 p.m. Shukran sana. Karibuni next time.